Man of the match. Mambo vipi?
Poa poa.
Tuambie namna gani dakika 90 upande wako zilikuwa.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, mchezo umeanza salama, umeisha salama, na mchezo kiukweli watu wote wameona mchezo ulikuwa mgumu. Ukiangalia Pamba Jiji ana msimamo, let's say msimamo mzuri kwenye ligi, so mechi ya leo ilikuwa nao wanahitaji pointi vile vile, lakini kwa upande wetu tulikuwa tunahitaji sana pointi, ndio maana unaona tulikuwa tunapambana na Mwenyezi Mungu kajalia, basi tumeweza kupata pointi tatu.
Bila shaka unapata morali gani baada ya kushinda mabao mawili, comeback nzuri kabisa kutoka kupoteza mchezo?
Kwanza nashukuru na morali ni kubwa kwa sababu mimi kama mfungaji priority yangu ya kwanza ni kufunga. So nafurahi sana kwa kuwa nimefunga, ya naamini kwangu mimi itakuwa mwendelezo, maana kazi yangu mimi ni kufunga tu.
Pengine unazungumziaje baada ya matokeo haya kuelekea mchezo unaofuata?
Hii imeisha, kikubwa akili ipo kwenye mchezo unaofuata. Naamini mchezo unaofuata kwa uwezo wa Mungu tutapambana tuweze kupata matokeo inshallah.
Tuzo hii tuonyeshe kwanza, tutegemee kwa msimu huu zitatiririka?
Si nisemeje, lakini hii ndio imeanza, naamini itakuwa ndio mwanzo wa zingine.
Pengine mnapopokea tuzo kama hii inakupa hamasa gani kama mchezaji?
Ya, inanipa hamasa kwa sababu hii ni tuzo ambayo inatolewa kwa mtu ambaye naweza nikasema mchango, tuseme wachezaji wote mchango mkubwa, lakini kidogo kuna kitu fulani kimeonekana, ndio maana nimepewa tuzo hii. Lakini kwa upande wa wachezaji wenzangu wote wamepambana, fighting spirit imeonekana. Mimi nashukuru kwa kuweza kuchaguliwa.
Pengine kutoka kupoteza mchezo, kocha aliongea nini na nyie mnafanya comeback ya kibabe?
Kocha alituambia kwa sababu alitueleza mpira mzee wa makosa, tumefungwa pale pale siku ile tulivyofungwa, kocha akasema hii saulike hapa hapa na tukasahau, tujipange kwa mchezo ujao, na tunashukuru Mungu alotuambia tumeyafuata na tumeweza kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Okay, kila la heri.
Nashukuru sana.